Barabara kabisa, msikilizaji na mtazamaji mpendwa, nimetua tena kama na nahodha wako wa kuhakikisha kwamba unafikia malengo yako ya maisha na vile vile unafikia malengo yako ya familia yako na ya wapendwa wako. Kwa hivyo hii leo, kulingana na maoni ambayo nimekuwa nikipata kutoka nanyi, kutoka kwenu, ni kwamba mnajiuliza, je, ni nani anayelengwa katika bima ya maisha? Ni mtu yeyote yule aliye na umri wa miaka 18 hadi miaka 65 ambaye ako na kazi, amejiajiri, ameajiriwa na serikali ama vile vile ameajiriwa na sekta binafsi. Manake kama jinsi ambavyo nilivyokueleza kuhusu faida za bima ya maisha, waweza ona ni faida ambazo ni manufaa kwa kila mmoja, na vile vile ukizungumzia haswa ile bima ya maisha ya masomo ya mwanafunzi, ya mtoto, bima ya maisha ya kuwekeza kwa sababu ya malengo zako na kwa sababu ya ndoto zako, ni bima ambayo inapaswa kila mmoja aliye na kazi ambaye angalau ako na pesa aweze kuanza kuwekeza. Na jambo muhimu kabisa ni kwamba inakupa nidhamu katika kuwekeza. Na nilipozungumzia nidhamu, ninaona kwamba kila kijana ambaye ana pesa, ana kazi na ana pesa, anafaa aekeze kwa bima ya maisha kwa sababu ya malengo yake ya kesho, kwa sababu ya mipangilio yake ya kesho, kwa sababu hamna yeyote ajuaye ya kesho. Kwa hivyo kujipanga mapema ni kuanza mapema, na kama vile walivyosema kwamba mapema ndiyo best. Kwa hivyo mtu yeyote aliye na umri wa miaka 18 hadi 65 anayo kitambulisho ya Kenya inayodhihirisha kwamba yeye ni Mkenya, na vile vile ana KRA PIN, anaweza kuanza bima ya maisha pamoja nasi. Nakumbuka bima ya maisha haina pesa ya kujisajili. Mtu yeyote asikwambie kwamba toa pesa fulani uweze kujisajili kwanza, alafu sasa ndiposa uanze. La hasha. Kuanza bima ya maisha unaanza na ile mwezi, unaanza na ile pesa, unaanza unatuma katika akaunti ya kampuni bila kupea mtu pesa katika mfano ama katika mfumo wa cash. Hatuchukui cash. Kwa hivyo hata mimi ninayekuelimisha kuhusu bima ya maisha, sitaki pesa zako. Nimejitolea kukuelimisha na vile vile nimejitolea kukusaidia kuweza kufikia malengo yako. Ni hayo tu kutoka katika Jua Bima ya Maisha, na mimi nahodha wako Douglas Radido. Kutokana na maoni yenu, basi nitaendeleza mengine zaidi kuhusu bima ya maisha iwapo mtaniruhusu, lakini kwa sasa tuachie hapo. Mungu akubariki na kulinde, na ninatazamia kukushughulikia vyema kabisa katika mwafaka huu, katika nakala haya, katika maisha haya ya bima ya maisha. Asante sana kwa kunisikiza. Siku zote niite Douglas Radido, nahodha wa kuhakikisha kwamba unafikia malengo yako. Asante na kwa kuzungumza nami, piga simu kwa 0719209839, 0719209839. Asante sana na uwe na wakati wa kufana.